Ambaye yeye alikuwa mwamuzi, sasa hivi hafanyi shughuli za uamuzi, amekuwa akiandika, na kwa kuwa yeye alikuwa mwamuzi wa ligi kuu, watu wanamwamini kwamba anaelewa kila kitu. Kwa hiyo analizungumzia kwamba msishiriki ligi ya mkoa kwa sababu BMT walishatoa tamko. Leo jamani, ndugu zangu waandishi wa habari, nadhani leo nimewaiteni tangia tumefanya uchaguzi hatujazungumza na nyinyi.
Salama salama.
Nimewaiteni kwa jambo moja lililojitokeza katika mkoa wetu, nadhani kwenye wilaya ya Nkasi. Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Rukwa Rurefa kinapenda kuwataarifu wadau, wapenzi na umma kwa ujumla wa wilaya ya Nkasi na mkoa wa Rukwa kuwa uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Nkasi wa kuwapata viongozi ulifanyika tarehe 10 mwezi wa 7 2024. Mchakato wa uchaguzi wa chama hicho unaoendelea hivi sasa katika wilaya hiyo ni ukiukaji wa katiba na kuleta vurugu kwenye tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu ndani ya wilaya na mkoa kwa ujumla. Hivyo uongozi wa Rurefa hautambui mchakato huo wa uchaguzi na hautatambua matokeo yake kwa mujibu wa katiba ya NFA ibara ya 50 inayojieleza kuwa kamati ya uchaguzi ya NFA itafanya kazi chini ya usimamizi na maelekezo ya kamati ya uchaguzi ya Rurefa. Kwa msingi huo, mchakato huo wa uchaguzi unatakiwa kusitishwa mara moja, vinginevyo hatua za kimaadili zitachukuliwa dhidi ya wote wanaohusika na mchakato huo. Hiyo ni pamoja na wilaya zote ambazo zitakuwa zinapanga mchakato huo kutokana na taarifa ambayo tunazisikia hapa na pale. Kwa hiyo tunasema uchaguzi ndani ya wilaya ya Kalambo, ndani ya wilaya ya Nkasi, kwa mujibu wa taratibu zetu ulikwisha malizika. Hakuna uchaguzi tena kwenye wilaya hizo, zina uongozi kamili. Bado wilaya ya Sumbawanga ndio bado uchaguzi unasubiri katiba. Nataka niwaambie tu kwamba mwenye mamlaka ya kuendesha mpira nchi hii ni TFF, si vinginevyo. Wenye mamlaka ya kuendesha mpira wa miguu ni TFF, hakuna mwingine. Kama kuna matatizo wanatakiwa wayapeleke, wayalalamike kwetu, yakishindikana kwetu wayapeleke TFF, si sehemu nyingine. Wanatakiwa kusikiliza sisi tunasemaje. Hao wanaoshawishi huko mpira hauwezi kuchezwa nje ya mamlaka ya TFF na wanachama wake ambao ni Rurefa, na Rurefa ana wanachama wake ambao ni vyama vya wilaya. Kwa hiyo wanapozungumza huko na kufanya vurugu ambayo sisi hatuelewi imetoka wapi, wanakosea na hawawezi kwenda kokote, isipokuwa kwa sasa naweza nikasema hivi kwamba kwa sasa hivi tuna mpango wa kuwasaka hao watu na tunao taarifa kwamba wao wanasema baraza la michezo halitutambui sisi. Sawa, baraza la michezo halitutambui sisi. Inawezekana tafsiri hiyo ndiyo ndogo, ingawa kwa sasa sisi kama mimi wakati nasoma vyuo vikuu, chuo kikuu kilikuwa kimoja. Sasa hivi vyuo vikuu ni vingi sana, na wako vijana wengi waliosoma wana degree na miongoni mwao wamo. Sasa sielewi kama wanapofanya vile wanasoma katiba na kuzitafsiri na kanuni za shirikisho la mpira wa miguu, Rurefa na vyama vyao vya wilaya.
Nadhani wangefika wavisome ndio wangeelewa kati ya tofauti kati ya chama cha mpira wa miguu au shirikisho la mpira wa miguu na baraza la michezo vinafanya kazi namna gani. Sawa. Kwa hiyo wakipata hiyo, nafikiri watakuwa na usahihi wa namna gani wanaweza wakafuata utaratibu ili twende pamoja. Lakini nitake niseme kuna kitu ambacho tumechelewa sana, ingawa tulikuwa tunasubiria kiendelee, ni kwamba kulitokea uongozi kutoka Baraza la Michezo Tanzania, BMT, walikuja hapa. Walipokuja hapa waliita vyama vyote vya michezo tuhudhurie kule mkoani. Tulipofika pale tulihudhuria sisi na vyama vingine vya michezo. Walikuwa wanatuelimisha juu ya ulipaji wa ada ya kila mwaka kwa vyama vya michezo. Lakini kilichobadilika pale mwishoni, alisimama kiongozi mmoja kutoka BMT akaleta ajenda ya uchaguzi wa Rurefa na wanachama wake. Kwa hiyo sisi kwanza tulipata mshtuko kwa sababu yale alikuwa anaongea na kwa pale alipo nafasi alionayo BMT tulitii, kwa sababu kile ni chombo cha serikali. Hatukuzungumza lolote na hatukujibu chochote, kwa sababu mimi ninaamini kwa ibara ya 50 ya Rurefa niliyoisoma hapa kwamba uchaguzi wa Rurefa unasimamiwa au kamati ya uchaguzi ya Rurefa inafanya kazi kwa usimamizi na maelekezo ya kamati ya uchaguzi ya TFF. Kwa misingi hiyo, baraza ni chombo kikubwa sana. Kama kulikuwa na dosari yoyote kwenye mkoa wetu, kulikuwa na dosari ambazo pengine wao walizipata, hawakupaswa kuja kutuambia sisi ambao ni wanachama wa TFF. Na TFF ndio waliosimamia uchaguzi ule. Walipaswa kukaa na shirikisho wazungumze nao. Wakishazungumza yale ambayo wameyazungumza na wakafikia mwafaka, kama ipo haja, sisi tungepokea maelekezo kutoka TFF. Lakini chombo kikubwa kama BMT kuja hapa kuzungumza yale maneno, na ndiyo yaliyopasua mkoa huu. Kuanzia pale ndio kuna watu ambao wanaendesha mpira kwa maelekezo, wanadai kwa maelekezo ya BMT. Kwa hiyo hawatii maelekezo ya Rurefa, hawatii maelekezo ya TFF. Wao wanasema wameruhusiwa na BMT. Ndio hicho kitu ambacho kimeleta tatizo. Na katiba nimewaeleza hapa kwamba sisi hata wakati tunafanya uchaguzi, kama wale waliokuja TFF walikuwepo hapa, kamati ya uchaguzi ya TFF ilikuwepo, na wale kamati ya uchaguzi ya Rurefa ilikuwa inafanya kazi chini ya maelekezo ya kamati ya uchaguzi ya TFF. Kwa hiyo baraza haliwezi likaja akaja mtu hapa kutoka baraza akasema, akaanza kutuhukumu sisi ambao tulikuwa wagombea. Walao angekuwa amesimama basi na kamati ya uchaguzi. Sasa anatusiu sisi ambao tulikuwa wagombea, ambao tulikuwa tunapewa maelekezo ya kufanya na kamati ya uchaguzi ya Rurefa chini ya usimamizi wa kamati ya uchaguzi ya TFF. Sasa anakuja kutushambulia sisi, ndio maana sisi tulishtuka tukakaa kimya, hatukumjibu chochote. Kwa hiyo mgogoro unaouona hapa umejichanganya kwa mtindo huo, na mpaka sasa hivi tunashindwa kuendesha mambo yetu, ikiwepo hata Hata ligi ya mkoa imechelewa kuanza kutokana na mgogoro. Kuna watu